Kazurura.
Kwenda kugawa tiketi japo akabidhiwa tiketi karibia 1000.
Kazurura Mbagala. Vipi?
Ukimkuta mtu ana nguo nyekundu mpe. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia viongozi, huyu kijana mmemtoa Yanga na afya yake.
Kabisa.
Hizi za mtaani mnazompa wasiwasi wetu. Sije kamaliza miezi mitatu mwili akawa kama mimi, mwili ushapungua. Asante sana NMB. NMB umetufanyia kitu kikubwa sana kwa klabu yetu. Kuja kuelewa maana ya documentary na kukubali kuidhamini ifanyike, wanachama wa Tanzania waweze kuiona, ni jambo kubwa kwelikweli ambalo benki ya NMB imefanya kwa klabu yetu. Hadi mwanzo aliomba tuwapigie makofi na mimi nafanya hivyo hivyo, tuwapigie tena makofi. Kwa sababu ya ufinyu wa muda na ndugu zetu wanahabari wako na majukumu mengi ya kufanya siku ya leo, nimuomba mwenyekiti wangu hapa tupumzike angalau kwa dakika 15 kwenye kikao chetu, tuwape nafasi waandishi yapo ambayo wanataka kuwahoji wanachama ambao mmehudhuria hapa, hususan kuhusu mwaliko huu ambao Rais wa klabu ya Young Africans amewapatia. Kwa hiyo tuwape fursa hii wafanyie mahojiano wale ambao wanatamani kuzungumza, alafu baada ya 15 tutarudi sasa hapa ndani kuendelea na kikao chetu kama tulivyokuwa tumekipanga. Asante. Kwa ndugu zangu waandishi, mnaweza kuendelea.
Mambo vipi?
Ah, poa tu.
Bana, kwanza hongera kwa kupata mwaliko.
Asante sana, asante sana. Hii ndio maana daima mbele nyuma mwiko mzee.
Sawa sawa, tuanzie hapa. Jitambulishe, unaitwa nani na unatokea tawi gani?
Mimi naitwa Robert Sentongo, natokea tawi la Pugu Kigogo Fresh.
Bana, kwanza umejisikiaje kupata hii kadi ya mwaliko?
Ni faraja kwa sababu kila anayealikwa ujue kathaminiwa. Ni faraja kualikwa kwenye sherehe kubwa na yenye thamani kama hii ambayo Dar es Salaam Young Africa mabingwa wa Tanzania bara na wamethaminiwa na NMB kuweza kutengeneza documentary kama hii, na wao walivyotuthamini wanachama wao, viongozi wao wa matawi wa jiji la Dar es Salaam na Tanzania nzima, wakatualika ili siku ya Jumatatu twende tukashuhudie uzinduzi wa documentary hii.
Tutegemee hii unaweza kuiweka kwenda kuiweka kwenye kumbukumbu zako kwa ajili ya baadaye na baadaye, kumbuka kwamba ulishawahi kuhudhuria kwenye hili tukio.
Hii ni historia ndugu yangu, na kwenye kumbukumbu lazima iwepo. Kama neno documentary, na mimi lazima nikaweke kwenye kumbukumbu zangu.
Hii ambayo onyesha kwenye kamera kule.
Hii ambayo ina hii nembo ya NMB, lakini ina nembo ya Dar es Salaam Young Africans kama inavyoonekana.
Bwana, tuzungumze kidogo kuhusiana na mashindano ambayo mnaenda kushiriki wiki ya Jumatatu, Ngao ya Jamii. Unaiona timu yako ikitoboa?
Sio kutoboa tu, mpaka kuchana. Tuko tayari.
Wapinzani wenu mechi ya kwanza mnaenda kucheza na Azam FC. Usajili wao tumeuona, wamefanya usajili mkubwa kweli kweli.
Wao wamefanya usajili, wamesajili waliodhani kwamba ni wanafaa, lakini Dar es Salaam Young Africans tumesajili watu bora, mashuhuri na ambao wanaiweza kazi.
Watu wengi wanafikiri kama kuondoka kwa Fiston Mayele shughuli yenu ndio imeishia hapo tena.
Yanga imeanzishwa miaka 88 iliyopita. Kuna wachezaji wengi walipita Dar es Salaam Young Africans. Fiston Mayele wa jana na kafanya vizuri, lakini tunashukuru pia mchango wake, lakini jua kwamba Yanga ina viongozi wamefanya usajili na tuko tayari.
Usajili ambao umefanyika umeuona, unaamini unaweza kufanya kile ambacho amekifanya msimu jana?
Naamini tutafanya vizuri.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.